Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo kamati ya fedha na mipango ya kitaifa hatimaye imemaliza vikao vya kushirikisha umma kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2024 baada ya muda wa wiki 2 ya majadiliano, huku wananchi wakiwasilisha maoni yao mbele ya kamati inayoongozwa na Kimani Kuria. Mwenyekiti huyo amewahakikishia Wakenya kuwa watapitia kwa makini mapendekezo yaliyotolewa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 ili kupata uwiano mzuri. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba kamati hiyo sasa inapaniwa kuandaa ripoti itakayowasilishwa bungeni kabla ya kusomwa kwa mara ya tatu na kupigiwa kura.
Thank you for giving us this opportunity.
Pamoja na kuhitimishwa kwa mchakato wa wiki 2 wa kuwasilisha maoni tofauti kuhusu mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, wananchi wameendelea kupinga kuanzishwa kwa ushuru wa mazingira wa Eco Levy. Wamepinga tozo ya asilimia 10 iliyopendekezwa kwa bidhaa za plastiki zinazotengenezewa nchini na zinazoagizwa kutoka nje kama ilivyopendekezwa na sheria ya fedha.
If we have more chicks, it will mean that the consumer, the farmer or the growers will have the day-old chicks at a lesser price.
Which is to ensure that the lowest form of alcohol gets the lowest excise, and vice versa. Progressively, the higher forms attract higher excise.
Wakati wa kongamano la ushirikishwaji wa umma mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa, Wakenya waliiambia bunge kwamba ushuru unaopendekezwa ni malipo maradufu kwa kile ambacho tayari kipo na unahatarisha kubuni mazingira yasiyofaa ya biashara nchini, jambo ambalo linaweza kuwatia hofu wawekezaji. Huku jumla ya asilimia 87 ya Wakenya wakipinga hatua za ushuru kulingana na ripoti ya Infotrack. Wakenya waliibua wasiwasi wao kwenye suala la kuanzishwa kwa ushuru wa mkate.
Keep these children at school because some of them, they come because of this piece of bread. So I want to urge you, Bwana Chair and your committee, tafadhali, hii kitu ni ya muhimu sana.
Iwapo sheria hiyo itatekelezwa, gharama ya mkate inatarajiwa kuongezeka kwa shilingi 10 kwa mkate wa gramu 400, hivyo kuongeza gharama ya wastani kutoka takriban shilingi 60 hadi takriban shilingi 75. Baadhi ya Wakenya hata hivyo waliipongeza sera ya ukusanyaji ushuru ya Rais William Ruto, huku wakiwataka wabunge kuupitisha mswada wa fedha 2024 bila mabadiliko yoyote. Baada ya kusikiliza Wakenya, sasa kamati hii itaketi kuandika ripoti kuanzia hapo kesho kabla ya kuiwasilisha bungeni Jumanne wiki ijayo. Sasa kibarua kigumu kilichosalia ni kwa wabunge wa bunge la kitaifa kuupigia kura mswada huo juma lijalo, huku Rais William Ruto akisaka mbinu mwafaka za kufadhili bajeti yake ya mwaka wa kifedha 2024 2025. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na tukiachana taarifa yake Mike Kagongo, kwingineko ni kwamba